Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kati yangu mimi na wewe. Bana, unafahamu kuhusiana na Antonio Nugaz? Hapa nazungumzia afisa muhamasishaji ndani ya klabu ya Young African. Unafahamu kwamba siku mbili tatu zilizopita uliweza kushuhudia waraka wa klabu ya Young African ulipoweza kutolewa kuhusiana na Antonio Nugaz kuweza kusimamishwa ndani ya klabu hiyo ya Young African, huku sababu zikiweza kutaja kwamba ni mkataba wa Antonio Nugaz umemalizika na klabu ya Young African haiko tayari kuweza kuongeza mkataba na afisa huyo. Unakumbuka awali kabisa walikuwepo watatu, alikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo Antonio Nugaz, akaongezeka na Manara, na Watanzania mashabiki wa klabu ya Young African wakawa wanajiuliza inakuwaje, watawezaje kufanya kazi watu watatu wenye taaluma moja, hususan wote ikiwa ni magwiji. Hapo nazungumzia Antonio Nugaz pamoja na Haji Manara. Kwa hiyo Young African ikaweza kupata majibu ya kuweza kumuondosha bwana Antonio Nugaz ili kuweza kumpa nafasi bwana Haji Manara ili kuwa msemaji mkuu wa klabu ya Young African. Sasa zikawepo taarifa kwamba Antonio Nugaz anaelekea kwa wapinzani wao. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Taarifa zilikuwa ni nyingi kuhusiana na Antonio Nugaz kujiunga na mabingwa hao wa nchi mara nne mfululizo, huku taarifa pia zikiweza kuibuka baada ya Manara kuweza kumunfollow Nugaz kwenye mtandao wa kijamii, ikidaiwa kwamba ni baada ya kuweza kusikia hizo taarifa huenda zikawa na ukweli. Sasa ukiachana na hiyo issue ya Nugaz kwenda Simba, kitu kingine ambacho kimekuja kuwaibua maswali mengi sana wa Tanzania ni baada ya Antonio Nugaz kuweza kuonekana katika moja ya maduka. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wameweza kutambulisha jezi zao na sasa hivi unaambiwa kwamba zinapatikana kila kona. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kuunganisha dot na kuona kwamba bwana Nugaz ni kweli anakwenda Wekundu wa Msimbazi ni baada ya kuweza kuonekana yuko na mzigo, yani mfurushi wa jezi za Wekundu wa Msimbazi, na watu wakawa wanajiuliza Nugaz ana duka, inakuwaje anaonekana katika issue hizi za Wekundu wa Msimbazi? Sasa Nugaz pia yeye ameweza kufunguka baada ya kuweza kuonekana na hilo furushi la jezi za Wekundu wa Msimbazi, na akaweza kuandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mashabiki wa Young African kuweza kumuandama sana wakimuita msaliti na nini, kwamba walikuwa wanajua viongozi kwamba huyu mtu tufai, ndio maana wakaweza kumuondosha. Kwa hiyo Nugaz ameweza kuachana mashabiki wa klabu ya Young African. Anasema kwamba Antonio Nugaz ameandika kwamba, anasema kwamba, ngoja nikusomea ujumbe wake, anasema kwamba nyumba ya jirani ni kwenu pia, alafu akamalizia kwa kuweka hashtag yake kwamba kambi popote. Unaona bana, sasa hii kitu imekuja kuibua maswali kwamba nyumba ya jirani ni ipi? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ametoka Wekundu wa Msimbazi, ametoka Young African anakwenda nyumba ya jirani ambayo inatafsiriwa kwamba ni Wekundu wa Msimbazi, na kumalizia kwamba kambi popote, na kimaanisha kwamba kazi inafanyika sehemu yoyote. Kwa hiyo hii ni inaonekana kabisa ni rasmi kabisa, Wekundu wa Msimbazi wamekwenda kumpatia ile kandarasi ya Ezekiel Kimwaga ambaye anamaliza mkataba wake, ule mkataba wa miezi miwili sasa hivi unaelekea ukingoni. Kwa hiyo Nugaz ndio anakwenda kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na zipo taarifa kwamba atatambulishwa ile siku ya Simba Day pale kama ilivyo kawaida. Kwa Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakitambulisha wachezaji pamoja na timu nzima.